Mchezo umemalizika, umepata ushindi wa goli 1-0, umepata ushindi kwenye timu yenye pressure kubwa kwenye michuano ya Ndondo Cup. Ni timu mpya na hata mkiangalia nyinyi Vigezo ni timu mpya pia, lakini imepata ushindi. Siri ya ushindi ni nini?
Siri kubwa ya ushindi, cha kwanza ni kujituma. Mashindano ni magumu na sio jambo jepesi. Hakuna mtu ambaye alitamani kukutana na Insta United. Lakini kwa sababu mpira sisi tunajiandaa kwa ajili ya mapambano. Sisi tulijipanga, uzuri wachezaji sisi tunajuana. Kuna mambo ya nje ya uwanja tumeacha, tumefika uwanjani kila mtu amejituma. Mwisho wa siku game ilikuwa nzuri. Ukiangalia mimi mpango wangu wa kwanza katika kipindi cha kwanza niliingia, wenyewe niliwaheshimu. Tulichokuwa tunakifanya tunazuia, hatuwapi wao nafasi, wawe comfortable hasa wakiwa na mpira na hata hawajatengeneza nafasi nyingi. Lakini kipindi cha pili mpango wangu ulikuwa mmoja tu, kuhakikisha kwamba naenda kutengeneza pressure ili madefender wao wafanye makosa mara kwa mara. Ubora wa mawinga wangu ulikuwa unanisaidia. Kwa hiyo sasa nimetengeneza pressure sehemu ya madefender wao wakati, maana yake ni mafullback wao wakawa sasa hawako comfortable, na mimi mafullback wangu wakaanza kupanda, tukatengeneza nafasi. Mwisho wa siku tukakosa ya kwanza, ya pili tukapata goal, tukatengeneza nafasi ya tatu tukakosa. Mwisho wa siku kilichobaki ni ku maintain game. Game ilikuwa nzuri, opponent ambao wanacheza nao ni wazuri, wanaweza kufanya chochote muda wote, lakini kwa sababu wamekutana na timu ambayo ni komavu na sisi tuna uzoefu kuliko wao. Wao ni wageni pamoja kuwa na mashabiki wengi, lakini sisi ni wazoefu sana katika haya mashindano ya ndondo. Kwa hiyo na ndio maana ukakuta ndani ya dakika 90 ukiangalia sisi tumepata matokeo na tulistahili kushinda, wenyewe walitengeneza nafasi, lakini sisi tulistahili kushinda zaidi kwa aina mpira ambao tumecheza. Cha pili, sisi tulikuwa na discipline kubwa sana ya mchezo. Ukiangalia madefender wangu, pressure ambao wamepata dakika 20 za mwisho, kama wangekopo hawako vizuri, mimi naamini tungeweza kuruhusu goal, lakini niliwajenga, niliwaita na niliwaambia na niliwahamasisha, niliwaambia kwamba tunaenda kucheza na timu ambayo sio timu nyepesi, ni timu ambayo ni ngumu, hakuna mtu ambaye atamani kucheza nao. Lakini kwa kuwa tumefanya mazoezi, tulitrain, tulifanyia kazi mapungufu yao na tukaangalia ubora wao uko wapi, tukajaribu kudhibiti, mwisho wa siku tumepata point 3.
Ulikuwa umeenda kukutana na kocha ambaye mwenye CV kubwa, cha kwanza mzungu. Kipi ambacho kilikuwa katika akili yako kwenda kufikiria na kwenda kuushinda mchezo?
Hata mimi na CV kubwa kwa sababu mimi mwalimu wa daraja la juu sana. Kwa hiyo ni wote walimu ambao wa level ambazo tunafanana, utofauti wetu, yeye anatoka nje, mimi ni Mtanzania. Na uzuri kabla hatujakutana ni mwalimu ambaye yeye anaheshimu uwezo wangu na mimi naheshimu uwezo wake. Tushawahi kuwa na mazungumzo mazuri ya kutaka kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo ni mtu ambaye namjua na ni mtu ambaye nawajua. Lakini uzuri katika benchi lao la ufundi, makocha wasaidizi wale kwangu mimi ni majunior, mimi ni senior, kwa hiyo wanajua mimi uwezo wangu na mimi najua uwezo wao. Na ndio maana ulikuwa ugumu wa mechi, nilifanya kazi ndani ya wiki moja. Wiki ya kwanza kidogo maandalizi yake yalikuwa tofauti na wiki ya mwisho. Siku tatu za mwisho, kitu kikubwa ambacho nilichokuwa naenda kukifanyia kazi kitu kimoja. Cha kwanza kuhakikisha nadhibiti ubora wao. Ubora wao ulikuwa sehemu ya katikati. Ukimwangalia akina Juma Mjeshi ni watu ambao waliwahi kuchezea Vigezo, akina Mati Benda ni watu ambao mimi nawafahamu, wakina Rashidi mimi nawafahamu. Kwa hiyo nilichokifanya kusema kwamba ni kuwadhibiti wale wasiwe na hatari zaidi, na nikafanikiwa. Kwa hiyo baada ya hapo ukiangalia mimi mawingu wangu akina Rajabu Isiaka ni mtu ambaye ana uzoefu. Ukiangalia hata goli ambao wamefunga, Rajabu amecheza Simba, amecheza Mbeya City, amecheza timu tofauti na ana deserve yeye kuwa kapteni. Uwezo wake tulitrain naye pamoja na tukupo naye kwenye siku zote za kempu, akaweza akatusaidia. Kwa hiyo nilitumia wachezaji vijana ambao hawana uzoefu, lakini nilikuwa nao wachezaji kama 4 5 ambao wana uzoefu. Kwa hiyo kila kwenye position mmoja ambaye ana uzoefu, mmoja ana uzoefu, ili waweze kuwasaidia hawa vijana wadogo baadaye nao wafike katika hatua ile. Na ndio maana ukakuta timu yangu kwamba ikawa imebalance. Kwa hiyo sehemu ya kukimbia wote wanakimbia, sehemu ya kucheza tunaamua kucheza. Kwa hiyo kuna muda nilikuwa naamua kwamba nao tujaribu kucheza. Tuviamua kucheza wao wakatuacha, wakatuheshimu. Kwa hiyo tukajaribu kuwahukumu, lakini na wao walivyoamua kucheza sisi tuliwaacha katika eneo lao, katika zoni yao. Walifika kwetu tukajaribu kuwazuia. Kwa hiyo hata ukiangalia hakuna, ukiachia nafasi moja, nafasi nyingine yote ambao wametengeneza za wazi. Ila zote walikuwa wanajaribu kufika golini kwetu, lakini zilikuwa sio nafasi ambazo unaweza kusema za wazi. Kwa hiyo utaangalia namna gani nimeweza kujipanga kuhakikisha kwamba naangalia ubora wao sehemu zote, lakini pia uzuri nilijaribu kuangalia madefender wao wengi vimo vyao vidogo. Kwa hiyo na mimi ndio maana nikaamua nicheze na striker mmoja, nijaze viungo wengi katikati ili niwe na uhakika kwamba napemiliki mpira hata kama nasogea, wale ule udhaifu wa madefender wao wa vimo unaweza mimi ukanisaidia, na kweli nilifanikiwa.
Shukrani sana.